Mkoani Arusha wamekamata magunia 120 ya dawa za kulevya aina ya bangi, lita 450 za gongo na magari mawili yanayosadikiwa kuwa ni ya wizi. Katika tukio hilo, mtu mmoja amejeruhiwa kwa kupigwa risasi na askari polisi. Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Arusha, kamanda wa polisi Liberatus Sabas amesema zoezi hilo limefanyika katika vijiji vya Kisimiri Juu na Ngaramtoni wilayani Arusha kufuatia taarifa za kuendelea kwa uzalishaji wa dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi. Katika operesheni hiyo iliyoshirikisha taasisi nyingine zikiwemo Usalama wa Taifa, TRA pamoja na kikosi cha kupambana na ujangili, jeshi la polisi limepata upinzani baada ya baadhi ya wananchi kuonekana wakitaka kupambana na polisi.
Hii ni kazi ya leo gunia 100, lakini jana tulikuwa tumekamata magunia mengine 22. Lakini mbali na hayo magunia 22 pia zilikamatwa misokoto. Kuna misokoto kama 700 hivi ile tayari ambayo iko tayari kwa ajili ya matumizi. Pia tuliweza kuteketeza ekari 15 na mpaka tunavyozungumza sasa hivi bado operation hii ya uteketezaji wa mashamba ambayo yanatumika kulima bangi inaendelea. Tunasema operation hiyo ni endelevu.
Kamanda Sabas ameongeza kwa kutaja idadi ya watuhumiwa 14 waliokamatwa katika operesheni hiyo ambao wamekuwa wakishiriki katika matukio tofauti mkoani hapa, na kusema kuwa watuhumiwa hao wanasubiri sheria kuchukua mkondo wake.
Operation hiyo ililenga kuwakamata wahamiaji haramu, magari ya wizi, madawa ya kulevya, silaha haramu, usafirishaji haramu wa binadamu, wizi wa miundombinu kama nyaya za TANESCO hivi, pia uwindaji haramu na pia kama zitapatikana nyara za serikali.
Upande wao, baadhi ya wakazi wa wilaya ya Arumeru wametoa maoni yao dhidi ya wanakijiji hao kujihusisha na kilimo cha zao hilo haramu.
Mimi ningeonelea serikali ianze kwa viongozi, maana hii kijiji kinaongozwa na viongozi.
Jeshi la polisi mkoa wa Arusha limewataka wananchi wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja kabla hawajakamatwa na kuwasihi wakulima wa bangi kuachana na zao hilo kwa kutafuta mazao mbadala. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.